Waziri wa Biashara na Viwanda Zanzibar, Balozi Amina Salum Ali, amewataka Wazanzibari kuanzisha na kujikita katika kilimo hai, huku akieleza umuhimu wa kuongeza mtaala na kufundisha somo litakalohusisha kilimo hai na utunzaji wa mazingira kutokana na umuhimu wake. Balozi Amina ameyasema hayo Septemba 25 mwaka huu katika mahafali ya taasisi ya Practical Permaculture Institute, huku akieleza umuhimu wa kilimo hai.
Kilimo hai si watu wengi wanalielewa, hata ndani ya serikali bado kunatakiwa elimu ya hali ya juu ipite ili watu waelewe maana yake nini, umuhimu wake nini, faida kwa wananchi na faida kwa serikali ni nini. Hii nafikiri hili zoezi inabidi lifanywe kwa nguvu zote waelewe, kwa sababu mwelekeo wetu sisi tunataka kujenga Unguja na Zanzibar ya uchumi mpya. Sasa kama unazungumza uchumi mpya, lazima kuna sifa zake za uchumi mpya, lazima zile sifa zikamilike. Ndio maana ndio nikasema kwamba kuna haja wote tuende pamoja, kwa sababu sisi tunapiga kelele sisi huku, Dr. Mwatima na chuo chake, lakini wengine hawaelewi na wengine wana wizara zinazohusika wanataka nao wapewe elimu wafahamu. Kwa hiyo nafikiri la kwanza ya kujibu ni umuhimu wa sisi wote Zanzibar tuelewe kwamba Zanzibar tukienda katika kilimo hai kutumia masuala ya asilia, tutaweza kupata bidhaa zetu bei nzuri na kuingia katika masoko ambayo hakuwa tukiingia zamani.
Awali akimkaribisha mgeni rasmi mkuu wa kituo hicho Dr. Mwatima Abdalla Juma amesema kuwa taasisi hiyo ipo vizuri na hivi karibuni taasisi hiyo itaingia moja kwa moja mamlaka ya mafunzo ya amali Zanzibar.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi sitakiwi kutoa hotuba. Mimi nataka tu nikupe muktasari kidogo tu kwamba mafunzo yenyewe yamejumuisha nini. Ningetaka kusema najikuta kwamba wanafunzi wenyewe washasema. Wamepata hata fursa ya kwenda field, kwenda Chumbe kuangalia rasilimali yetu kubwa ambayo tunaisahau ya uhifadhi wa bahari, ambayo vile vile ni muhimu, ndio rasilimali yetu kubwa kama kisiwa. Wamejifunza nini kinapatikana kule. Tumeongeza somo la kufahamu miti yetu ya asili. Kwa hiyo amepata mkufunzi ambaye amekuja kuwafunza hapa, Mswahili vile vile mwenzetu kutoka Kenya, lakini ni Mswahili mwenzetu. Amewafundisha namna gani ya kufahamu upi unapotea, upi upo, upi mkorofi, upi tunaweza tukaupunguza na mambo yote hayo kiujumla. Kwa hiyo sisi kwetu, kwenu nyinyi mheshimiwa, tunaomba dogo tu kama chuo. Uwepo wetu umeshakaa vizuri. VTA tunategemea karibuni tu watatupa uhakiki wa kuwa chini yao. Tunalishukuru na hilo, na tunaiomba wizara na Wizara ya Kilimo na Wizara ya Biashara ikifahamu kituo kwamba ni chumbuko la kutoa vijana kama wale, kuendeleza nguvu kazi, kutafuta ajira, kutengeneza viwanda vidogo vidogo na zaidi. Naomba niishie hapo mheshimiwa, nikuombe.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi wa mafunzo kutoka mamlaka ya mafunzo ya amali Zanzibar amesema kuwa kituo hicho tayari kinatambuliwa na hivyo mamlaka ipo mbele kuimarisha vijana kujipatia taaluma.
Sisi kituo hichi tumekitambua rasmi na karibu watapatiwa usajili wao na tunakitambua, na mamlaka mafunzo ya amali na utaratibu wa kuvipa grants vituo hivi, ambapo vitapatiwa grants kwa mujibu wa vifaa pamoja na capacity building za walimu wao. Kwa hiyo kama tunavyojua, serikali inahimiza sana vijana kuweza kujiajiri, kujipatia taaluma na kuweza kujiajiri. Kwa hiyo mamlaka ya mafunzo ya amali haiko nyuma kuwaimarisha vijana wetu ili waweze kujiajiri kwa kujipatia taaluma.
Na wanafunzi waliokabidhiwa vyeti baada ya kumaliza mafunzo ya wiki kadhaa katika kituo hicho walikuwa na machache kuhusiana na mafunzo hayo.
Tumejifunza mambo mengi ikiwemo utengenezaji wa mbolea kwa kutumia vitu vilivyotuzunguka kama matakataka na majani mabichi. Lakini pia tumejifunza upandikishaji wa miti, tumejifunza mambo ya kilimo cha asili. Kwa hiyo tumejifunza mambo mengi kiukweli kwa muda huu wa wiki 2.
Dawa za asili, mfano kama vile kuwa na gesi nyingi kwenye tumbo, kuna baadhi ya mimea unaweza kutumia na kusaga ili uweze kushusha gesi kwenye mwili wako. Pia kwenye changamoto, tunamshukuru Mungu mpaka sasa tuna changamoto ambazo ni ndogo ndogo tu za kijiji wanafunzi, na walimu wetu wameweza kubaliana nazo, na tunashukuru Mungu, na pia napenda kuwapongeza kwa mafunzo ambayo wametupatia.
Maoni na ushauri tuandikie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.